Na mtazamaji, kwa mara nyingine yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye hawezi akamfuta kazi yule ambaye ni waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria. Rigathi Gachagua ambaye amezungumza siku ya leo kwenye hafla ya mazishi ya yule ambaye ni Muthoni Kirima, mazishi ambayo imeweza kufanyia kule kaunti ya Nyeri, ameweka wazi kwamba yeye hawezi akaweza kukosana na yule ambaye ni waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanamshinikiza yeye kuweza kumfuta kalamu ama kumpiga kalamu yule ambaye ni waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria, na akisema kwamba yeye hawezi akafanya jambo kama hilo, akisema kwamba yeye anamheshimu Moses Kuria na aliweza kumwajiri Moses Kuria kuwa kiongozi ama kwenye masuala ya biashara, na kwa hivyo hawana mpango wote wa kuweza kumfuta kazi yule ambaye ni waziri wa viwanda Moses Kuria. Ikumbuke kwamba kulikuwepo na utofauti mkubwa baina ya viongozi wawili, ambapo wengi wa Wakenya walikuwa wanasema kwamba matamshi ambayo Moses Kuria aliyokuwa ameyatoa yaliweza kutofautiana na yale ambaye ya naibu rais Rigathi Gachagua, ambapo Rigathi Gachagua anasema kwamba Moses Kuria kidogo hivi aliweza kutumia maneno ambayo si mazuri kwa Wakenya, lakini Gachagua hii leo amefichua wazi kwamba hawana mpango wote wa kuweza kumfuta yule ambaye ni mheshimiwa Moses Kuria. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii yake naibu rais Rigathi Gachagua?